Dakta mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kutegea runinga ya Channel 1. Kwa hivi sasa tunaingia katika awamu ya pili ya kitengo hiki ambacho mtazamaji huwa tunakuletea taarifa pamoja na mahojiano kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Gladys Mungai na studioni ninaye mgeni anafahamika kama Francis Sigei, ni mbunge kutoka maeneo ya Sotik. Tutakuwa tunaangazia masuala ya utendakazi sio katika serikali ya kitaifa tu bali hata katika serikali za kaunti. Mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Udingo, na moja kwa moja tutakuwa tunaangazia pengine taarifa ambayo imechipuka leo, mheshimiwa, katika ikulu ya Nairobi hii leo, serikali ya Kenya pamoja na Jumuiya ya Ulaya wametia saini kuhusiana na Kenya kuwa inapeleka bidhaa zake katika soko za Ulaya ambapo kidogo haitakuwa inatozwa ushuru. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo, na kutokana na makubaliano haya Kenya itanufaika vipi?
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa Mungu kwa kunipatia nafasi kuja hapa kwa studio. Ni mara ya pili mwaka huu kuja kwa studio ya KBC na mimi nashukuru sana. Na ningependa kuanzia kusema ya kwamba tungependa kushukuru serikali ya Kenya Kwanza kwa vile wanachukua hatua kuhakikisha ya kwamba uchumi wa nchi hii inaimarika.
Naam.
Na kuna mikakati mingi. Leo Mheshimiwa Rais wetu ameweka sahihi makubaliano kati ya Kenya na European Union, na hiyo njia moja ya kupatia nafasi wa Kenya, uchumi wa Kenya uweze kuinuka, kwa sababu tumekuwa na shida sana kupeleka bidhaa yetu huko upande wa European Union.
Naam.
Na mimi najua ya kwamba kutoka leo tutafaidika hasa kwa vile bidhaa ambazo zinauzwa huko kama maua, chai, kahawa.
Naam.
Kwa hivyo kutakuwa na faida nyingi katika nchi yetu. Kwanza, dola itaimarisha dola. Nakumbuka kwa muda wa siku mingi imepita, dola imekuwa na shida na Kenya shilling. Kwa hivyo itaimarisha shilingi ya Kenya, na kwa hivyo shilingi ya Kenya ikiimarika, hali ya maisha itakwenda chini.
Asante sana Mheshimiwa Sigei kwa kauli hii. Huyo ni waziri wa michezo Ababu Namwamba akizungumza kuhusiana na afya ya wanamichezo nchini. Na mheshimiwa, nafikiri tulipokuwa tunamsikiza amesema kwamba tuendeshe baiskeli. Sasa sijui sisi wenye tuna umri ambao umesonga songa kidogo na watu ambao tukipanda tu baiskeli huenda tukaanguka, sijui tutasaidiwa vipi. Lakini kando na hilo, pengine kwa sababu ya muda tuangazie swala la mswada wa fedha. Manake muda unaonekana kwamba unatupiga chenga, na ilivyoko ni kwamba kwa sasa katika umma unaamini kwamba tayari bunge mshamalizana na mswada huu, na kilichoko ni kwamba katika nafikiri juma hili mswada huu utakuwa unaingia awamu ya tatu, third reading mnavyoita kwa lugha ya Kimombo, katika ile committee ya of the whole.
Kesho. Yeah.
Pengine kwa manufaa mtazamaji, huenda tukaona mabadiliko zaidi katika mswada huu, ama ni kipi haswa ambacho kinatarajiwa katika awamu hii?
Whole house. Nafikiri kwanza ningependa kusema machache juu ya finance bill. Kwanza mnajua ya kwamba wiki iliyopita tulikuwa parliament na waziri wa fedha ndio alisoma na kueleza mambo vile serikali inataka kutumia pesa. Na sasa tumeanza, mnajua budget ya mwaka huu, vile mnajua, nataka kusema tu kidogo, budget ya mwaka huu total ni trilioni 3.6 na juu, na zile pesa ambayo tuko nazo za revenue ni trilioni 2.7.
Naam.
Na hiyo haitoshi, kuna pia grants, kuna A&A. Kwa hivyo finance bill ni chombo ambacho serikali inatumia kuhakikisha kwamba na kubadilisha sheria. Tuna masheria mingi ambayo inabadilishwa ambayo ni tax, income tax, value added tax na mengineyo, ili kuweza kutafuta namna ya kukusanya pesa. Kwa hiyo finance bill ni kila mwaka serikali inaleta kwa parliament ili waweze kuzungumzia na kubadilisha vipenge kadhaa ya sheria ili waweze kupata pesa. Kwa hivyo wiki iliyopita tulipitia kwa first reading tukamaliza. Sasa tunakwenda Committee of the Whole House kesho ili tuweze kuzungumza mambo ambayo inakuja. Kwa hivyo finance bill ni chombo ambacho serikali Inatumia ili iweze kukusanya pesa yake, revenue ambayo inatumia kutumia pesa kwa serikali. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwaka huu tuko na deficit ya bilioni 718. Kwa hivyo lazima serikali itafute, na kitu ambacho tumesema kwa finance bill, na ningependa kusema ya kwamba mtukufu Rais Mheshimiwa William Ruto amesema ya kwamba anabadilisha mkondo, badala ya kila siku kuomba pesa kutoka nje, nchi za nje, yeye amesema ya kwamba lazima tutafute kodi kutoka kwa watu wetu na tutumie pesa ambayo iko kwetu. Tunajua ya kwamba wakati mule mwingine mwaka uliopita serikali ambayo ilipita walikuwa wameomba pesa zaidi, na Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba badala ya kwenda kuomba pesa kila wakati, lazima Wakenya wajikaze, tukase kamba, tukase mshipi na tutoe ushuru ili tuweze kuweka pesa kwa serikali badala ya kuomba pesa kila wakati. Kwa hivyo next week, wiki hii kesho, tutaketi na kuona ya kwamba vipengee ambayo itabadilisha iko na vipengee 84, na kesho utaenda moja kwa moja na kuvote. Unapiga kura kwa vote hii, vipengee hii, kipengee hii mpaka 84.
Naam. Mheshimiwa, nafikiri nimekusikia vizuri ukisema kwamba tuna upungufu wa shilingi bilioni 718, zinakadiriwa kuwa 718, 720, na ilivyoko kwa sasa ni kwamba kiwango cha deni ya juu ya taifa tunaweza tukaomba tu hadi trilioni 10, na kufikia sasa tumefikisha tu trilioni nafikiri 9.6.
Yeah.
Sasa tumebakisha tu bilioni 400 na tuna upungufu wa shilingi bilioni 720. Yes. Itakuwa kwa vipi? Tutawezaje kuhakikisha kwamba bajeti tunapata pesa za kufadhili hiyo bajeti pasi na kuomba hata zaidi?
Nafikiri jukumu la serikali ni kuona kwamba hakuna tena kuomba pesa, ni kutafuta pesa kwa namna yoyote kutoka kwa ushuru ambao tutafanya kwa mwaka huu. Kwa hivyo ile vipenga ambayo tutabadilisha ni kuhakikisha kwamba tutapata pesa kwa kila department ambayo tunaweza, ili tuweze kupata pesa ya ku finance budget ya mwaka huu.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia ya kwamba tutapunguza mambo ya kutegemea pesa za nje.
Naam, sijui kama umesikia hili katika kupiga kura kwenu mlipiga kura wabunge 257 hivi. Upinzani wakawa ni wabunge 81, upande wa serikali ukawa na wabunge nafikiri 175.
180. Yeah.
Sio? Na kufikia sasa ni kwamba upinzani umesema kwamba utakuwa unawataka wabunge wake waliosusia shughuli ya kupiga kura katika bunge la kitaifa kufika mbele ya kamati ya nidhamu kuhusiana na kwamba hawakujukumika katika walikaidi ile amri ya kwenda katika bunge na kupinga huo mswada wa fedha. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo?
Unajua, nchi hii iko na mikakati, kila chama iko na mikakati yake, na watu na viongozi wote ambao wamekuja kwa bunge wamechaguliwa kwa party fulani. Chama imechagua hawa, imesponsor hawa kuja bunge, na lazima ifuate mambo ambayo na rules ambayo ni ya chama hicho. Kwa hivyo itategemea chama itachukua hatua gani. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba president wetu amesema ya kwamba wale ambao hawakupiga kura watachukua hatua, na wale kwa upinzani, wale wa Azimio pia watachukua hatua. Hii ni haki yao, ni demokrasia.
Lakini huwa mnasema kwamba bunge ina uhuru wake, sio kwamba ni lazima ngazi za juu ziwashurutishe kupiga kura namna hii ama namna ile.
Unajua serikali iko na ajenda yake. Umesikia ya kwamba kuna serikali inataka bottom up economic transformation agenda, na hii serikali inataka kutimiza hiyo, na watu wa kutumia sio watu wengine, ni watu wa bunge, na lazima watu wafuate mambo ya chama ili tuweze kuhakikisha kwamba tumepita.
Asante sana kwa kauli hizo Mheshimiwa Francis Sigei kutoka maeneo ya Sotik. Nasema asante sana kwa muda wako. Yes. Niruhusu Nifunganye kwa leo, manake muda naarifiwa kwamba umetupatia kisogo. Nasema asante sana kwa kuja studioni kutusaidia kudadavua masuala mawili matatu.
Asante.
Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, Lensa Odingo amekuwa mfasiri wetu kwa lugha ya ishara. Endelea kutazama.